Alikuwa anamaliza ili tuende kwa Evans hajazungumza.
Yes, sawa, mimi namalizia.
Ndio.
Mimi nilikuwa nahoji hivi, bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Ipo pale kwa ajili ya kuisimamia Simba na Yanga au vilabu vyote.
Vyote ndio maana ya bodi.
Ni Simba na
Ndio maana
Bodi ni
Yanga.
si ndio?
vilabu 10
Si ndio?
Ni Simba na Yanga.
na
Tusipindishe, ni Simba na Yanga.
Sawa, namalizia alafu Evans
Evans.
Unajua
anakuja.
Subiri Evans.
sawa.
Unaelewa? Kwamba wako pale kuhakikisha kwamba wanasimamia hayo maamuzi ya vilabu vyote, si ndio wao walezi? Hakuna maamuzi mabovu ambayo tumewahi kuyashuhudia kwenye mechi zingine zikiwa zinacheza.
Mengi si tumetoka juzi kusema watu wamepata penati Tanga juzi ama simesahau.
Mengi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Okay. Kwa nini hao waamuzi hao, kwa nini bodi ya ligi haikufikiria pia kuleta solution kwenye hizo mechi nyingine, wamefikiria kuja kwenye mechi? Na naelewa mkiniambia hizi timu ni kubwa, si ndio? Lakini ukubwa huo unatakiwa ubaki kuwa ni ukubwa, lakini wale bodi ya ligi wanatakiwa kusimama kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwa watu wote. Unanielewa? Shehe, leo hii au waamuzi ambao ni bora kabisa hao ambao wanakuja kuamua hiyo mechi, mimi sina shida nao. Unanielewa? Lakini kuna timu nyingine itakuja itakwambia kwamba mimi let's say atakuja Black Stars atakwambia kwenye ile mechi ambayo nilicheza na Simba nilidhulumiwa kupata alama zangu tatu. Nyinyi kama bodi ya ligi mlitafuta solution kwa ajili ya hichi ambacho mimi nilikipitia. Kwa hiyo kama tunahitaji usawa na tunahitaji haki kwenye ligi yetu, asije mtu akaniambia kwamba mechi ya kesho ikichezeshwa vizuri bingwa kapatikana, aje niambie kwamba huyo bingwa kapatikana kwa haki, wakati huku nyuma hizi timu zimepata alama tatu kwa maamuzi mabovu.
Evans, msimamo wako ulikuwa ni haukubaliani na kilichotokea.
Mimi ni hapana. Hiyo biashara hapana.
Na aungie hapo hapo alisema ya Simba na Yanga.
Kwa nini?
Bodi ya ligi ni Simba na Yanga tu. Si ndio watu ambao wachezi saa 8 hao. Hao wengine si wanacheza saa 8? Na ni mechi zinafuatana. Yaani mtu anacheza mechi 4 zinafuatana saa 8. Ila Simba na Yanga hamna mechi anacheza saa 8. Ni kwa sababu ya huo ukubwa ambao tunauzungumza. Jana tumeongea na Kasongo, nani yule msemaji wa bodi ya ligi Boimanda. Akatuambia ni mechi special, hichi kinachofanyika Simba na Yanga hawajahusishwa. Hawajui chochote kinachoendelea.
Hawajahusishwa.
Hawajahusishwa, ni maamuzi ya bodi. Kwa sababu mechi ni special. Sasa ukianza kuwaza kwamba kuna timu zinatengenezewa uspecial, watu wengine hawana, kidogo inakupa picha tuko kwenye ligi ambayo hawa watu wengine ni kama wapo kwa ajili ya kuwajazia alama Simba na Yanga tu. Na ndio maana kwenye maamuzi mengi yanayotokea yatakayokuwa yanapigiwa kelele na kufanyiwa maamuzi ni matukio ya kwenye mechi za Simba na Yanga. Hawa watu wengine mtajua wenyewe. Yaani hakuna mtu wa kukuzungumzia, imeishia hapo.
Lakini Evans, unawaza je ikitokea mwamuzi anaharibu, mwamuzi wa hapa nyumbani ambaye angepewa hiyo mechi anaharibu pale, yale malalamiko ambayo sisi tumekuwa tukiyazungumza, tunapigia kelele mwamuzi mwamuzi.
Yeah. Yes.
Wewe huoni kwamba TFF na bodi wameona sasa wapunguze?
Kuna kauli ameiongea kamanda, hautakuwa mwisho wa dunia. Si ndio? Kuna kauli ameongea kamanda hapa.
Basi tusiwe tunawalalamikia waamuzi.
Ndo maana nimesema.
Maana yake solution imekuja hapa. Unajua
Imekuja kwenye sehemu moja kamanda, kwenye timu moja.
Si ndo maana anasema.
si ndio nasemaje? Kwanza cha kwanza kabisa Ashraf, nimewakumbusha hapa kwamba mechi ya Azam na Simba msimu uliopita ilichezeshwa na mwamuzi mmoja kati ya wale waamuzi wanne, alikuwa ametoka Sudan. Hilo ni moja. Pili, kanuni yetu, kanuni ya bodi ya ligi, sawa, kanuni ya ligi yetu, ukisoma vizuri eneo la waamuzi utaona kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wanayo mandate ya kuamua nani awe mwamuzi, sawa,
Yeah.
Na kuunga mkono katika hilo kamanda.
Alituambia pia Boimanda mwenyewe.
wanayo hiyo amnesty. Lakini pia kwangu mimi sisi wote kama waandishi wa habari, kama wachambuzi, mwaka jana hatukuona shida yoyote ya kuhoji ni kanuni gani ilitumika wakati mwamuzi kutoka Sudan kachezesha mechi ya Simba na Azam. How comes leo ndo tunakumbuka kwamba kuna jambo la kanuni ambalo linapaswa kuaddress hiki kitu?
Mimi kamanda.
Lakini hapo kanuni pia ilivunjwa kama leo hiyo ya
No, haikuvunjwa.
Hakukuwa hamna hiyo kanuni.
Yaani wako
Hakuna kanuni iliyovunjwa.
Hakuna kanuni.
sawa. Yaani si mamlaka na
Hakuna kanuni iliyovunjwa kwa sababu uhalisia ni kwamba unajua kanuni it's either iseme kwamba bwana tutakuwa na waamuzi ama haijasema.
Lakini
Kanuni haijasema chochote.
Okay.
kuhusu hilo la waamuzi wa Sudan, nadhani lilitolewa kabla ya ligi kuanza, kwa sababu mpango uliokuwepo ni kwamba tulitarajia timu za Sudan kuja kushiriki ligi ya ndani. Tena viongozi wa TFF wakasema tutakuwa na waamuzi baadhi kutoka
Walisema.
Na walikuwa ni Omdurman kama unakumbuka.
kwenye ligi ya Sudan. Kwa hiyo issue kabla ya msimu kuanza watu walikuwa wanajua kwamba tutakuwa tuna waamuzi kutoka Sudan. Hii ya leo nani alisema?
Kwa hiyo the problem iliyoko ni watu kusema tu, kwa sababu kama yani unajua maisha yanavyokwenda, life goes with precedence kwenye haya mambo, sawa?
The fact kwamba walisema hicho kitu, does it mean kwamba kila msimu ukianza wanatakiwa waseme na walishasema na ikatokea?
Jefu, Jefu,
Sio kwamba vitu vingine
Lakini kamanda, unaleta
Jefu,
vinaanguka tu by default.
waamuzi wa nje, unaleta waamuzi wa nje kwenye ligi yako, mnapaswa kuzungumza kwa pamoja, watu wajue kwamba bwana nyinyi kwa sababu ya changamoto
Jefu.
Kujua tu, kujua tu, kujua tu.
Eba, sikia Jefu, Jefu.
sasa utakurupuka.
Kwa nini ligi ya Egypt wanatumia waamuzi wa kigeni?
Wameona inafaa. Yani hiyo ndo sababu kubwa wameamua.
Yani from nowhere tu wakaanza kuwaleta.
Ni sawa na mimi leo nikuulize
Watu waligoma
Watu walikubaliana kabla msimu kuanza pande nne.
kwa nini umevaa jeans? Umeamua kuvaa.
Unasikia Jefu? Watu walikubaliana pande nne kabla msimu kuanza kwamba baadhi ya mechi zitachezeshwa na waamuzi wa kigeni. Watu wakatia sign. Chama, I mean bodi ya ligi ya Egypt ikakubali kutoa gharama zote. Kwa hiyo watu wanajua kabla msimu kuanza. Saudi Arabia iko hivyo hivyo. Lakini sisi nani alizungumza hichi kitu?
Ngoja tuwatafute pia Frato wakati mnaendelea.
Lakini pia watafute Simba na Yanga.
Yani unajua ndio hapo ujue kwamba sisi tunapenda tu mijadala unnecessary, kwa sababu tunarudi pale
Sawa.
Jefu, sio unnecessary.
pale kwamba ni sisi sisi tumelalamika.
Yaani kuhoji lazima uhoji.
Sawa? Ni sisi sisi. Yani wewe just imagine Hery Sasii ameharibu mechi moja tu msimu huu na hiyo ikatosha yeye kufungiwa na we called him the worst referee.
Ambayo
Sawa?
uliona kaharibu.
Ngoja.
Kwangu mimi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.